Sasa mi nauliza, kwa nini wanaume huwa hawacelebrate happy birthdays?
Hebu rudia swali.
Kwa nini wanaume huwa hawacelebrate birthdays?
Sasa umeuliza kama mtu ako na akili.
Ehe.
Hakuna kucelebrate happy birthday. Huo ni umama.
Sasa sawa.
Na kucelebrate birthday yenyewe kama mwanaume ni umama na upuzi.
Ndio maana huwa hawacelebrate.
Mwanaume hazaliwi, mwanaume anamea. Unasikia?
Namea wapi?
Hakuna anamea. Usiulize maswali za upuzi. Wewe ni mwanaume?
Si mimi sasa unajua hii swali ni very important to the world. Hata president anaingoja.
Unanivunjanga roho sana. Wacha nikuulize, unalalanga aje? Unatumia pillow?
Tinalalanga aje?
Unatumiaga pillow ukilala?
Hapana.
Unatumia nini?
Piriton. Sasa
Haya, ukilala unaekelea kichwa kwa Piriton ama?
mimi huwa siwekangi kichwa kwa Piriton. Lakini wewe bado hujajibu, why don't men celebrate birthdays?
Because no one remembers our birthdays. They might remember, but no one celebrates us.
Unajua kwa mi najua kwa nini.
Sawa?
Kwa sababu wanaume huwa hawazai.
Haya, sawa, umefanya vizuri. Utapata mtoto, si ndio?
Eh,
Mtoto ama watoto si wata celebrate birthday zao
si ndio wakiwa wadogo kabla wao wanaume.
wakiwa wadogo. Na ukipata msichana
Si msichana ana celebrate
ata celebrate birthday.
hadi akiwa mkubwa kwa atazaa. Si chocha wanaume huwa na celebrate mazishi pekee. And because they die every day in order to live.
You have to explain that. Nielezee.
Every day a man has to die to make things work. Ndio maana huwa ana celebrate mazishi lakini si birthdays.
Acha nikuulize swali.
Siulize
Unajisikizaga saa zingine?
tena sana.
Alafu
Mara kama mbili, tatu, nne, tano. Kama saa hii kabla hata niongee hivi nimejisikiza mara kama 10.
Najua wewe si ng'ombe sana. Unapataga nini, impression gani unajipeaga ukijisikiza?
Impression. Si impression ndio natumia kuimpress watu, so hata sijipei napea watu.
Anakulaga birthday cake.
Hata birthday cake sikulangi. Vitu zingine si za wanaume. Wanaume wanakula vitu ambazo zimekufa kama nyama ya ng'ombe.
So unasema birthday ni mama, kucelebrate birthday ni mama.
Si ndio hiyo kazi ni ya wamama.
Anapulizaga kando
Kupuliza kando, kurukaruka, kupakapakana, sijui nini. Hiyo kazi yote ni ya kina mama.
na kukulana.
Kukulana keki. Saa ni nini hiyo mtu huwa celebrate birthday na ni kucheka unacheka. Ama huyu huwa ana celebrate birthday by the way. Imeonekana hiyo point imemuhit. Huwa ana celebrate.
Wacha nikwambie mbona nyinyi hamcelebrate. Sababu hamna watu wanawapenda. Mimi napendwa. Na wale wananipenda wana.
Mwanaume hafai kupendwa.
Buda, shauri yako. Ndio maana mna commit suicide.
Mwanaume ambaye anapendwa huyo ni mwanamke.
Angalia. Mwanaume uso upendwi.
Eh?
Unamaanisha upendwi ama?
Unajua mwanaume kazi yake ni kupendana. Hafai upendo, unafaa uchukiwe na kila mtu.
Oh, unaongea Biblia hivi, si ndio?
Unapenda wao. Si Biblia. Life.
Hapana, Biblia ndio inasema mwanaume anafaa kupendana lakini haezi pendwa, anaheshimiwa tu.
Si ndio hiyo sasa. Unafaa tuchukiwe na tuheshimiwe.
Uchukiwe na uheshimiwe.
Sasa hiyo maneno sasa ya kupendana. Sasa ni mambo ya umama yenye inapelekangwa kwa birthday.
Inakaa ni kama uko pro na hiyo sekta sana.
Je, mimi na umama tunapelekana hivi ama?
Na birthday
Oh, umama okay. Sawa. Wacha nikuambie vile nilikuwa jaribu kueleza. Mbona mnajiua sana nyinyi mnajiita wanaume?
tunajiua na oh, umekubali wewe ni mwanamke.
Mimi hata uniite vile unaniita.
Sawa, tunajiua na nini?
Mimi usijali, shauri. Kama huu ukipendwa upendeki, alafu ma stress unapelekea nani?
Unaona mwanaume ukipendwa hata unafaa utoroke. Ukisikia mtu amekwambia nakupenda, unafaa utoke mbio.
Kwa nini?
Usiwahi rudi huko.
Kwa nini?
Mwanaume hafai kupendwa. Anafaa apendane.
Sasa heri nikuchukie lakini nikuheshimu.
Kabisa, kabisa.
Nikikuchukia nitakuonyeshaje heshima?
Ukinichukia, hufai kunionyesha heshima. You are supposed to do respectful things.
That is being respectful.
Exactly.
How will I not be respectful to you if I do not show respect to you?
Ate how will you not be?
Respectful to you if I am not respectful towards you.
Si utakuwa disrespectful. Hiyo sasa ni unaona hata wewe fikiria kabla uulize, fikiria mara kama 5, 10 hivi ama 50. Hiyo ni the same na kuwa disrespectful.
Uko na demu?
Eh,
Anakupenda?
mimi nampenda.
So yeye hakupendi.
Kumbe unapendwa. Ndio maana roho yako inavunjika vunjika hapo ovyo ovyo.
Haya, demu yako anakuonyeshaga nini, mapenzi ama heshima?
Ana carry act of respect. Kwa hiyo kulingana kuonyeshwa mapenzi ni kuonyeshwa nini?
Wacha. Mimi nimekuuliza swali, demu yako anakupenda ama anakuheshimu? Ukasema anakuheshimu.
Ananiheshimu.
Unajuaje anakuheshimu?
Ninajua aje?
Unajuaje anakuheshimu? Si wewe unafikiri anakuheshimu? Mbona unafikiri anakuheshimu?
Mi sifikiri.
Unajua.
Nimesema hizi vitu ni actions.
Haya, yeye hufanya ni nini ana
Actionated. So mtu anaona the actions of respect.
So ni nini exactly amekufanyia ukaona yenyewe huyu mtu wangu ananiheshimu sana?
Vitu mingi sana.
Hiyo ni ambiguous. Wewe nimekuuliza swali, jibu swali vile nimekuuliza.
Hapa yenye inaonyeshana ananiheshimu. Ananisaidia kuangalia meno yangu kama nimepiga mswaki vizuri. Kujipaka mafuta vizuri.
Nasikia machozi ikitoka.
Na ananiambia keki, anajuanga by the way keki si za wanaume. Akikunja nazo,
Wewe unapewa pumpkin, malenge.
inaonekana utakuwa next of kin. Utapampiwa tu. Unaelekea. You have people to pamper you everywhere.
Oh, unasema I get pampered.
Sema.
Ndio umesema nipampiwe, nafikiri
Hadi sasa naanza kuona ni kama Pampers, ni kama bado Pampers.
utajipigisha. Hii njia ukiendelea hivi.
Sisemi kitu mi sijasema by the way.
Tread carefully, my friend.
Hiyo thought imetoka from 100 thoughts.
It shows how stupid you are.
Kwa hapana, si ya how stupid I am.
Yeah.
Mchana niko na wide medulla oblongata.
Wide,
And accumulative.
but not useful.
Iko so useful.
Kama ina generate, inakusaidia kugenerate hizi thoughts zenye uko nazo, iko shida.
Iko useful kwa saa hii hata iko full. So ndio na use.
Should delete memory.
I delete memory.
Free up some space.
Clear up some space kwa nini?
Clearly you have a problem.
Siwezi clear up some space. Na mimi ni artist huwa niko na craft.
I lack words. I think you need to find new friends. Mimi nimechoka.
Sawa, acha niende nikawatafute saa hii.
Siwezani na wewe. Umenichosha.
Hivyo ndivyo inakaa. Ndio maana unasema mwanaume hafai achoke.
Unaniita mwanamke.
Mimi nasema mwanaume hafai achoke.
Juu nimesema nimechoka, unasema mwanaume hafai kuchoka, unajaribu kusema nini? Kuna mtu anajaribu kusema.
Mi hakuna kitu nimejaribu kusema.
Usitumie tanakali za sauti, usitumie misemo, usitumie methali, sema, zungumza.
Hizo sasa zenye unasema nisitumie ndizo zimejaa kwa medulla oblongata.
Basi iko shida. Na mimi siko tayari kukubebea mashida.
Lakini mwanaume hafai achoke, mwanaume hafai acomplain, mwanaume hafai alale, mwanaume hafai aoge, hafai kuchange nguo, mwanaume hafai kunyolewa, mwanaume hafai hata kupanda gari, mwanaume hafai kuvalia viatu, mwanaume hafai kunyamaza.
Umetumwa na shetani hapo.
Hapana, hizi ni zile vitu huwa watu hawaambiangwi. Na tena mwanaume, unaona hii?
Wacha hapana.
Ah, leta.
Hii ni yangu, wacha.
Mwanaume hafai, hizi vitu zinakuwa za wanawake, hii hadi hii kala.
Niite mwanamke basi, inanifurahisha sana. Niite mwanamke basi.
Mwanaume anafaa kushikilia hiyo kitu na mkono na anakunywa.
Unaona kama nimeshika na nini magoti.
Basi iko kwa kikombe. Sasa unaona hizo vitu zote. Alafu tena angalia mwanaume akicheka hafai kufunga macho.
Buda. Unasikia vile wanawake wenzako wanasema I can't. I can't.
Kwa watu mababari na wanawake wanasemanga hivi, eh? Sawa bye.